Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Anjella kutoka Konde Music Worldwide ameset new record kwenye muziki wake. Hii ni baada ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nobody akiwa amejishirikisha mwenyewe. Tunasema hivyo kwa sababu amefanya as solo artist, so hakuna collab hapo, kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Hii ni rekodi mpya ambayo Anjella ameweka kwenye muziki wake. By the way, ni rekodi ambayo naamini kila msanii anatamani kuifikia, kufikisha views milioni 1. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakitumia muda mrefu sana kufikisha views milioni 1, lakini kwa sasa tumeona imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wasanii kufikisha views fulani kutokana na ukubwa wao, lakini kwa Anjella ikiwa ni project ya pili, wimbo wa pili, lakini pia ukiwa ni wimbo wa kwanza akiwa kama solo artist kufikisha views milioni 1 ni kitu kikubwa sana, na kwa upande wake ameweza kuwashukuru sana mashabiki. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. By the way, kikubwa zaidi kama nilivyokuambia kwamba ni kuhusiana na Anjella baada ya ngoma yake ya Nobody kufikisha views milioni 1. Nikujuze tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kuhusiana na wimbo wa Anjella, Anjella bana jana aliachia ngoma yake, ilikuwa ni Mei 13 mwaka 2021. Aliachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nobody. By the way ni ngoma nzuri sana na imepokelewa vizuri sana kuanzia audio ambayo ilitoka juzi na jana akaachia video. So video imepokelewa vizuri sana mpaka sasa ninavyokuambia hivi, Anjella ameweka rekodi mpya kwenye muziki wake na anaingia kwenye listi ya wasanii wachache ambao wameweka rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Yes, ni ngoma ya Anjella inayofahamika kwa jina la Nobody mpaka sasa ninavyokuambia hivi, ikiwa ni saa 6 hii na dakika 20. Ngoma hii ya Anjella ina views zaidi ya milioni 1,200,000. So unaweza kuona ni mabadiliko makubwa sana ambayo Anjella anayapata na ni hatua kubwa sana. Ngoma ya kwanza ya Anjella iliyokwenda kwa jina la ya Kama akiwa ameshirikisha bosi wake Harmonize ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri sana japokuwa ilikutana na nasema purukushani za hapa na pale kutokana na kifo cha hayati John Pombe Joseph Magufuli. So ngoma haikuwa na promotion kubwa sana na Anjella sasa hivi ameachia ngoma akiwa kama solo artist na kufikisha views hawa. Na katika kufikisha views hawa bana, kati ya watu ambao wamempongeza ni bosi wake Harmonize ambaye kwa upande wake ameposti posti ambayo inaonyesha kwamba imefikisha numbers hiyo na kuandika ujumbe huu hapa: "Proud of you Queen Anjella, one day 1 million. Sio swala dogo, unatakiwa umshukuru Mungu na wala isikuvimbishe kichwa, jua tu ndio mwanzo wa safari yako. Tanzania imekupokea na kukupitisha unachotakiwa kufanya ni kuendelea kupiga kazi, kumtanguliza Mungu na nidhamu ya juu kabisa. Heshimu kaka zako, dada zako, sio kwa sababu na wazidi namba. Mkitoa ngoma siku moja basi ikawa chanzo cha kuwavunjia heshima. Hapana, hata kaka yako sipo hivyo. Siku zote na shukuru kwa ninachokipata, kiwe kikubwa ama kidogo. It's your time, go go go." Huo ni ujumbe wa Harmonize ambaye ni bosi wa Konde Music Worldwide, akimwandikia ujumbe kidogo nanileu Anjella kutokana na hii rekodi mpya ambayo ameweka kwenye muziki wake. Lakini pia kwa upande mwingine manager wa Anjella anayefahamika kwa jina, mmoja kati ya managers ambao wanapatikana Konde Music Worldwide anayefahamika kwa jina la Jembe ni Jembe, naye ameweza kumpa neno Anjella ambaye ameandika kwamba 1 million views in one day. I thank God for you. Thanks to all the fans for love and support. Tunasema asanteni sana sana. Now this is what we call real life transformation. Mungu aendelee kukuangazia mbali mbali zaidi, mdogo wangu Anjella. Kaka yako Harmonize amesha kufungulia dunia, kazi kwako. This is what Konde Music stand for. We believe in the real meaning of changing lives. Hivi ndivyo Mungu anatubariki siku hadi siku, na mafans mnaendelea kusapoti. Asanteni sana. Sky is the limit. Sky is the limit, kama tulivyokubaliana awali, hakuna kubweteka. Keep working hard queen. Tumeelewa? Huo ndio ujumbe wa Jembe ni Jembe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akimpongeza Anjella baada ya kuweka hii rekodi mpya kwenye muziki wake. By the way, Anjella ametambulishwa mwaka huu na utambulisho wake alitambulishwa mnamo mwezi wa 3 hivi, na ngoma ambayo alitambulishwa ilikuwa ni Kama, na before alikuwa ameshirikishwa kwenye wimbo wa Harmonize, so unafahamika kwa jina la All Night. So Anjella alipata nafasi pale baada ya Harmonize kutafuta vipaji, akapata nafasi kwa Harmonize, wakafanya collab hiyo All Night na ilipokelewa vizuri sana, watu Wakapenda Anjella jinsi ambavyo anafanya kazi na wakatamani pia hata Harmonize aweze kumsaidia zaidi. Tunaona sasa hivi Harmonize akatangaza kwamba kumsaini kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide na kumfanya kuwa msanii wa kwanza wa kike chini ya record label hiyo. So hiyo ndio safari fupi tu ya Anjella ambayo mpaka sasa anasherehekea miezi miwili toka atambulishwe kama msanii mpya wa Konde Music Worldwide. Kama ulikuwa umemiss pia na performance ya Anjella siku ya uzinduzi wake, unaweza kupita kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini pia nimekuwekea hapa kidogo, unaweza ukacheki hii performance ya Anjella wakati anatambulishwa siku hiyo ya uzinduzi wake kwenye ofisi za Konde Music Worldwide. Mimi ni Ricky Kisalala San, bye bye.
Kesho mpaka bado bado we. Shajaribu kudanga nipoteze mawazo, huenda nitaenjoy. Kwa watabibu waganga nijue nini chanzo, mwenzako niko hoi. Hey, zile nadhiri kwamba hutaniweka moyoni zinajirudia, miendo moja wembi, mbona sasa siku imagine siwezi kupata, maana hata usingizi sina, uwezo kuwataniokota we yamenizidi kina, mwenzako mimi wewe yameniganda mawazo. Hey, yani mawazo kizunguzungu hii sana kuna hey, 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 hey. Father John. Hey. Mpaka kesho, mpaka kesho, mpaka kesho, wewe. Hey. Mpaka kesho, mpaka kesho, mpaka kesho, bado nakuwaza we mpaka kesho,